Mwenyekiti wa umoja wa vikundi 14 Hussein Kimolo akizungumza mbele ya naibu waziri wa madini Mheshimiwa Stanislaus Nyongo katika machimbo hayo, anasema wanamwomba mmiliki wa kampuni ya Ruvu kuachia leseni moja ili waweze kuchimba.
Naibu Waziri, tulikuwa tunamuomba jirani yetu angalau basi atupatie leseni moja, kwa sababu jirani wetu kama anavyosema hauna migogoro, lakini umekuwa na shida kwa sababu wachimbaji tulionao ni wengi sana, na eneo we mwenyewe umeliona na hata yeye pia kaliona hali lilionalo hilo eneo. Angeweza akatupatia angalau hata kiwanja basi kimoja, na sisi kaendelea na hizo shughuli za uchimbaji.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji cha Kwahemu Sagage Marogo amemwomba mmiliki wa Ruvu Gemstone kutumia busara ili kuepukana na mgogoro, huku kamishna wa madini Hussein Kinega amesema mmiliki huyo anatakiwa aombwe ili kuachia sehemu wachimbaji hao wadogo wadogo.
Bwana Dimiti kama kiongozi wake atumie busara, na vikundi vyangu vya Kwahemu wachimbaji wadogo mtumie busara ili tujaribu kukaa mwafaka na Bwana Dimiti mchimbaji wangu wa kijiji.
Na kama alivyoshauri Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba ni kuona namna gani bora kumwomba Dimitri. Kwa mimi narudi tu kwamba Dimitri aombwe na aweze kuridhia, kuna kuona namna bora kushirikisha wananchi kufanya uchimbaji kama vile ambavyo tunataka kuona wananchi nao wanafaidika na rasilimali madini.
Dimitri Masiaksi akizungumza baada ya kuombwa na vikundi hivyo amewataka wakae meza moja ili wajadiliane, huku naibu waziri Nyongo akiagiza ofisi ya mkuu wa wilaya Chamwino kusimamia majadiliano hayo.
Lakini kama kuna watu wanataka kushirikiana na mimi kutafuta haya madini, karibu, mlango uko wazi. Tena tutampokea na mikono miwili, kwa sababu yeye atanisaidia mimi na mimi nitamsaidia yeye.
Wewe lazima utengeneze amani kwa eneo lako unalochimba ili uendelee kuchimba na wananchi walioko maeneo wanaokuzunguka nao waendelee kuchimba.
Kutoka katika kijiji cha Kwahemu wilayani Chamwino, Daniel Mkate, EATV.